E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma. Jana bwana aliweza kuingia live na alifunguka vitu vingi sana. Mojawapo ni kuhusiana na kitu ambacho aliweza kukisema kwamba bwana, kwa wale ambao wanamzushia kwamba ana mimba. By the way, hili ni jibu la Fahyma kwa Juma Lokole, kwa sababu Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao waliweza kuweka kodi kwenye akaunti yake ya Instagram. Ile kodi ilikuwa inamhusu RAYVANNY, Paula pamoja na Fahyma. Na Juma Lokole anasema Paula akaweza kurudiana na RAYVANNY, lakini Fahyma ameachwa na Fahyma sasa hivi amebaki tu kuwa anajinadi kwenye mitandao ya kijamii kwamba ana mimba, anamwambia watu ana mimba, anamwambia Muna Love ana mimba, anamwambia Nandy ana mimba. Tuliona Nandy aliweza kumwambia kwamba by the way, Fahyma aliweza kumtakia hongera alipokuwa Nandy anafunga ndoa, na Nandy akamwambia Fahyma asante sana mama Kijacho. Kwa hiyo watu wakasema he, kumbe ni kweli Fahyma ana ujauzito. Lakini pia tukamwona Muna Love na yeye ameweza kusema kwamba Fahyma ana mimba na nini. So Juma Lokole akaja akasema yale maneno ya Fahyma yalikuwa ni ya kujipendekeza tu, lakini hana mimba wala nini. Unaona bwana, so anajisingizia mimba ili aweze kurudiwa, lakini ndo hivyo RAYVANNY yeye kamrudia Fahyma. Sasa jana akaweza kuingia live na kusema hana mimba, lakini pia akasema watu wanaomwambia kwamba ana mimba, je, walimshikia mguu RAYVANNY akaingiza dudu lake akapata hiyo mimba? Manake Juma Lokole sasa hiyo kesi inatakiwa aijibu. Comment za watu zimekuwa ni nyingi, nitaweza kuwekea hiyo live muone kitu gani ambacho alikisema Fahyma, ambapo hapa anasema kwamba mashallah, Mungu ni mwema kwa kweli, hatimaye kapo nipendayo wameweza kumaliza tofauti zao. Dua nyingi kwa Whozu na Tunda, na waombea sana jamani, ni huzuni kwa mtoto wao, wanamjengea picha gani hapo baadaye. Mungu aondolee huyo ibilisi shetani aliyewaingilia kwenye mahusiano yao mpaka kupelekea kutengana. Allah awafanyie wepesi ili waweze kumaliza tofauti zao inshallah. Mwingine akaja akasema kwamba du, ila huyu anajizimaga data. Haya bwana, leo kanitoa kwenye bloko, kapatwa kwa kurudiwa. Mwingine akaja akasema kwamba kurudiana na RAYVANNY ameanza mbwembwe tena, anasema kumbe hajakoma kujishaua. Akaja akasema kwamba ni wakati wake, wacha jishaue. Akaja akasema kwamba unavyomsakama utasema huna ex vile. Anasema Watanzania bwana, kwa sababu kwamba kwa kweli ni muda wake, wacha jishaue mtoto wa kike. Huyo mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba furaha hadi machozi jamani. Fahyma anafurahi kweli kweli. Tuangalie jamani hapo video ambayo jana Fahyma aliweza kuposti.
Nini?
Ndio mtu anasema mimi niko na mimba kubwa. Eti niko na mimba kubwa. Nyie acheni nanilio.
Hii nzuri.
Chora hapa chini hapo.
Nakwambia, lakini katikati niko fresh.
Chini kabisa huko. Huko hata sirudie mstari utaokole.
Oh, na nimesha uharibu.
Chini huko. Tena wingi kidogo.
Hapa imefuta. Hiyo
Haya, utafuta kidogo.
yaani imeisha yani.
Love you all jamani, nawakumbusha tu nina lashes za FAHYMA Beauty. Mambo ni moto. Hii ndio package yetu na hizi ndio kope ambazo mimi nimevaa sasa hivi. Yeah.
Mola, hii mimba naomba ikaingie jamani. Mola, hii mimba naipokea. Napokea mimba hii. Maana mmekazana sana. Na mimba na mimba.
Watu wamegoma.
Naipokea mimba hizo zote mlizozisema, mimba ya kwanza, mimba ya pili. Jamani.
Watu wamegoma kwamba ipo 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 ipo.
Hii mimba ikaingie jamani kwa jina la Yesu.
Taratibu kidogo kisha.
Basi kwa shavu gani? Na mashavu makubwa. Utazipata Lelu Hair House of Beauty, utazipata Makumbusho kwa Certified Pelucas, utazipata kupitia 06 29 38 33 70. Hizo ndo lashes zetu pambe. Naomba maji ya kunywa ndugu yangu, au nani, twende kwa nywele kwanza,
Unataka maji? Nitakupa.
au si unaleta nywele hapa hapa eh?
Nywele gani tunaanza? Hiyo.
Let's, mimi nataka ile short wig, au hebu niweke ile kama ya Kihindi tuone kwanza, si ile ya jana ndefu ndefu, huwezi jua.
Nataka hiyo. Lakini ndio hiyo. Yes. Sasa hii lakini tunakata lace kweli.
Ah, mna najaribu naona
Okay.
pata mteja hapa.
700,000.
Oh, hii 700,000 mbona nzuri sana. Eti jamani, nichagulieni hii ama ile? Which one? Which one?
Umekuwa kama muhindi shoga yangu.
Nimekuwa kama Muhindi, mawigi yana wenyewe na wenyewe ndo sisi.
Hapo bado hajafanya chochote, hajawekwa, yani hajawekwa nywele zake.
Bado haijawekwa chochote. No filter bitch. No filter bitch.
Bado hajakuchagulia bado.
Hajanichagulia. This one wanasema ni nzuri.
Hiyo kuliko ya mwanzo. Muonekano wako kwa kama unapendeza nywele nyingi, unapendeza nywele ndefu, unajua?
Saizi naniambia.
Unapendeza nywele ndefu
Wanasema hii.
kuliko ile mawimbi.
But me I love ile ya mawimbi sana. I think this one is here is a little bit cute, but yeah. Wanasema la kwanza zuri, lakini nichukue la pili. La pili limekaa pambe.
Pambe zaidi. Inatisha.
Tuko Lelu Hair House of Beauty, nafanyiwa discount hapa kutoka kwenye milioni 3, milioni 2,500,000. Nice.
Very
Na kile kishoti.
Hiyo tunapamba.
Na kile kishoti. Wa mimba sina mimba jamani, niongee na nini? Niongee na nini mnielewe? Mimba mimi natoa wapi? Au nisimame? Nitasimama. Nisimame basi. Wow! Jamani, oneni chombo. Naona chombo nimesnapiwa na kafilta kidogo. Kizuri kile.
Unakukaa kwa
Shika.
zile za kanini zile. Hii ni